Sasa nataka uje usogelee hapa kwenye bango. Kama na wewe ni kijana unataka mke wako asiende motoni, usimnunulie haya mavazi. Ehe, njooni mkashuhudie. Haya ni mavazi ambayo yanasababisha wanaume wanakuwa na tamaa ya macho, mavazi ya kikahaba kama mnavyoyatazama hapa. Na leo kila fundi anayeibuka ni mishono. Vijana mnaovaa milegezo, mnavaa nguo za ndani zinaonekana, hiyo inawapeleka motoni. Kwa hiyo watu wa Mungu, kama umeokoka, acheni kuvaa hivi vitu. Hivi vitu vinamchukiza Mungu sana. Na leo wanawake wengi wako makanisani wanaodai wameokoka, wanavaa hivi vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Nikuombe tu mtu wa Mungu, sogelea tu mahali hapa. Hatuna lengo la kuhukumu, bali tunajifunza namna ambavyo shetani ameharibu dunia. Shetani ameharibu dunia, watu wa Mungu, kwa mavazi haya ya kikahaba, kwa mavazi ya kihuni. Sogeleeni hapa wapendwa, mkaone mambo ya ajabu haya, tujifunze namna Mungu anavyochukia hivyo vitu. Haleluya! Sogelea, sogelea karibu. Naona mama huyu amevaa nguo, matiti yote yako nje, na kwenye harusi mnawaona eti, si mnawaonaga kwenye harusi wamevaa hivyo, na yeye yupo pale anaangusha wanaume kwa mavazi mabovu kama haya. Wote wanaovaa mavazi kama haya wasitarajie kwenda mbinguni. Sogelea, sogelea watu wa Mungu, kaangalie vitu hivi sio vizuri, Mungu anakataa. Bahati mzuri nimewawekea na maandiko. Kama unavaa rozari, sapuri, vyote hivyo, cheni, hutamwona Mungu. Vyote ni machukizo mbele za Bwana, vyote ni machukizo. Rozari, hakuna Yesu ambaye yuko kwenye msalaba. Yesu alishafufuka, yuko mbinguni, hayupo kwenye rozari tena. Wewe mwamini tu Yesu aingie ndani mwako, hakai kwenye rozari. Haleluya! Na wewe utamwona Bwana. Sogelea, sogelea. Huu ni ujumbe tosha kwa watu wa Isingiro. Yesu anawapenda watu wa Isingiro. Msiende motoni wapendwa, mnaona. Msiende motoni watu wa Isingiro, mnaona. Mmependelewa na Mungu, amewaletea mjumbe kutoka mbali ili msiende motoni. Haya mambo makanisani hawafundishi. Huu ndio ukweli. Haya mambo makanisani hawafundishi, hawafundishi.